Ya, kama kawaida nimekuja tena, au sio? Nilisema leo nazunguka mtaani kuhoji vijana baadhi ya maswali, na topic yetu leo iko inahusu kwamba kwa ongezeko la panyarodi ni nani alaumiwe kati ya wazazi ama serikali? Na baadhi ya vijana nimeongea nao na wengine nipo nao hapa pia, atajitambulisha anaitwa nani, afu atatoa views zake, yani mawazo yake. Oh, inakuwaje mwamba?
Fresh vipi?
Kama kaa pande zipi hizi?
Eh bwana, pande za Tabata hizi hapa hizi tunakula bata mwanzo mwisho.
Au sio?
Ile ile.
Oh, ananiita Priest mwanangu, nani hapa?
Hapo unaitwa Snagadon.
Ya, kama kawaida ulivyomsikia Snagadoni. Esti mwanangu, katika ukuaji wa kasi wa panyarodi, wewe unahisi nani alaumiwe kati ya serikali ama wazazi?
Kwanza mimi naona pande zote mbili zilaumiwe. Picha linaanza serikali na wazazi. Utakuwa na wazazi unavyomlea mtoto wako ndo anavyokulia jinsi vile unavyomlea. Na serikali nayo wanapoacha vitoto vidogo vidogo hivi vinavyotapaka tapaka mtaani wizi wizi hapa, na wanakula rushwa na kopo sia ukamu. Najua mpaka naongea Kiingereza ndugu mtangazaji yani.
Kwa hiyo hapo wakulaumiwa ni wote wawili.
Wote wawili.
Lakini sana sana wapi sasa unavyoona?
Wazazi.
Sana sana wazazi.
Eh.
Kwa nini wazazi sasa?
Wazazi si wanalea watoto wao malezi mabovu. Sasa mfano wewe, kwa mfano wewe labda umelelewa na mzazi wako kimaadili mema, unaweza kufanya vitu vya kipumbavu?
Ngumu.
Uweze ukafanya, ila watoto wanalelewa na wanavyokuwa vile vile ndio jinsi ambavyo. Tusiongee sana.
Kwa hiyo kama ulivyosikia bwana anasema eti walaumiwe sana wazazi ndugu yangu. Sijui ni kweli. Ila tuachane na hilo swala. Sasa wewe una wazo gani kwa serikali au una wazo gani kwa jamii inayokuzunguka?
Wazo langu ni kwamba hivi vitoto vidogo vidogo ambavyo vinaitwa panya road hivi, yani nichukuliwe tu sheria hapa namna gani, kama alivyosema mama, ukikamata kitoto ikanyaga weka mtaloni. Ndio habari ya sasa hivi ya mjini leo, na kanyaga weka mtaloni, ukipeleka sio vinatoka vinakuja na kufanya ujinga, vife tu.
Wakikamatwa akipelekwa sero, eh?
Yes.
Wakikamatwa akipelekwa tena sero narudi wenyewe, au sio? Kwa hiyo mawazo ya Snagadoni bwana. Elia, eh? Mawazo ya Snagadoni anakuambia akikamatwa akanyagwa yuko mitaroni. Ni kwa mawazo yake, kwa sababu akipelekwa sero anarudi baada ya siku kadhaa. Wewe una mawazo gani? Dondosha comment yako kwa chini. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Uwe wa kwanza kupata video zetu. Mwanangu, nikutakie good time mwanangu.
Respect mwanangu.
Haina kwere.
Haina noma.
Oya, tunaenda kwa mchizi mwingine, utasikia taarifa zake anazotoa, views zake. Je, nini kifanyike katika ile ongezeko la panyarodi? Tuwalaumu wazazi au serikali? Kaka kasema tuilaumu sana wazazi na serikali pia, kwa sababu wote wanahusika katika kusababisha mambo yote kutokea. Kwa hiyo sasa tunatoka mtaa kwa mtaa, nitafuata hadi wazazi hadi serikali yenyewe nitawafuata, au sio? Nazime macho na masikio ya mtaa kwa mtaa, pande nyingine tena, au sio? Na nimesema naanza kwa vijana, naenda hadi kwa wazazi wenyewe, afu baadaye kwa serikali, au sio? Mimi naitwa Priest, nadhani unanifahamu. Na leo nipo na wazazi wangu hapa, mwingine mzazi wangu, mwingine ni dadangu. Atajitambulisha mwenyewe, utajua anaitwa nani. Mimi naitwa Priest bwana. Mambo vipi?
Safi, habari.
Salama, naitwa mama nani?
Naitwa Mama Rabia.
Oh, Mama Rabia. Pia Mama Rabia yupo peke yake, yuko na shoga yake, si shoga yake, mdogo wake ambaye ni
Mama Imrani.
Oh, Mama Imrani. Sasa leo bwana, wazazi wangu, mimi na mada fupi ndogo sana ambayo tunataka tushirikiane mimi na nyie hapa tuweze kupata mwafaka. Katika ongezeko hili la panyarodi kwa kasi kiasi hichi, unavyohisi au mnavyohisi nyie, ni nani alaumiwe kati ya serikali ama ninyi wazazi? Nitaanza na mmoja mmoja anipe mawazo yake afu nijue nini cha kufanya. Nikianza na Mama Rabia, eti Mama Rabia, katika ukuaji wa kasi wa panyarodi, nani alaumiwe? Ni wazazi ama serikali?
Umesema?
Katika ukuaji wa kasi wa panyarodi, wewe unavyoona ni nani alaumiwe? Ni serikali ama ni wazazi kutokutimiza wajibu wao kwa watoto?
Hapo hakuna kulaumiwa katika serikali au wazazi, kwa sababu ukitamka kwamba ni serikali, serikali inasimama katika upande wao katika hili, katika masuala ya panyarodi tena sana. Na ukija upande kwa wazazi, wazazi huwa tunashughulika sana katika masuala ya watoto zetu. Umeona, mtoto anapokuja, anapokuwepo nyumbani huwa analeta heshima kwa mzazi, na anapotoka nje ya mzazi huko katika maeneo mengine, anachokitenda huko nje mzazi huwezi kukifahamu kile anachokifanya kule nje. Umeona? Kwa hiyo hivyo vitu vinakuwa vinasumbua sana. Kwa hiyo Ni mtoto mwenyewe, yani kikubwa hawa watoto wetu wangekuwa yale makundi makundi hayapo, na hii serikali ingekuwa inashikilia sana katika masuala ya makundi makundi yasiwepo kabisa. Haya makundi yanasababisha vishawishi, wanashauriana vitu mbalimbali, masuala ya kuvuta bange nini, kwa sababu makundi yakiwepo mengi katika hawa wavulana huwa wanashauriana, baadhi huwa wanashauriana vitu ambavyo sivyo.
Okay. Nadhani umemuelewa kabisa Mama Rabi. Kwa upande wake amesema sio serikali wala sio wao wazazi walaumiwe, kwa sababu mtoto anapokuwa na mzazi kuna tabia anaionyesha tofauti akienda nje anapokuwa mbali na mzazi wake. Pia serikali imesimama vizuri katika kudhibiti hizo ama group tofauti tofauti au mitaani yanahusiana sijui mambo ya panya road, sijui mambo ya nini. Wapo vizuri katika kudhibiti. Lakini mimi na swali dogo mamangu. Wewe unahisi ni nini kifanyike na serikali ili hili swala liishe kabisa au lipungue?
Ambacho kifanyike haswa katika haya masuala ya panyarodi, cha kwanza ushirikiano mtaa kwa mtaa, haya masuala yapungue. Vikao na wajumbe pamoja na wazazi, ushirikiano kwamba haya makundi, ili haya makundi yasiwepo na kudhibiti ili tatizo kwa watoto zetu lisiwepo.
Okay.
Ehe, yani mambo yazungumziwe, haya masuala yasiwepo, na tushirikiane pamoja na serikali, tuonyeshe jitihada zetu wazazi na serikali, haya masuala yasiwepo, maana hali sio hali kwa sasa.
Yeah, ushirikiano baina ya wazazi na serikali unahitajika sana. Mtaa kwa mtaa washirikiane ili waweze kutokomeza. Maana panya road yenyewe ndo wanatoka katika mitaa yetu. Kwa hiyo sisi kama sisi, jamii kama jamii, tuungane pamoja tuweze kuzuia panya road. Nimeshamalizana na Mama Rabia, lakini nitarudi kwake baadaye kidogo. Niende kwa dada yake hapa. Mama nani tena?
Maimrani.
Mama Imran, mambo salama.
Safi za kwako?
Ehe, nadhani umeshasikia mada. Wewe unavyohisi ni nani alaumiwe?
Mimi naona ni kote kote. Kwanza tuanze upande wa wazazi.
Yes.
Mzazi kama alivyosema dada yangu, anaweza akamlea mtoto wake vizuri, lakini anapotoka nje ya nyumbani anakuwa na matendo tofauti na ya nyumbani. Kutokana na nini? Anaenda anakutana na marafiki zake na watu waliomzidilika na watu aliowazidilika. Kwa anavyovichukua kule, anavichukua vitu vingi kwa watu tofauti tofauti. Akija nyumbani anakuja na tabia nyingine, akitoka nje na nyumbani anatoka na tabia nyingine. Kwa labda kama hivi wazazi, yani tujitahidi sana, endapo utakaposikia malalamiko ya mtoto wako, yani ujitahidi ufuatilie, usipuuzie. Kutokana na nini? Ndo kama hivyo nilivyosema, watoto wana tabia ya kubadilika badilika. Leo nyumbani anakuwa na tabia hii, lakini akienda nje ya nyumbani anakuwa na tabia nyingine. Na utakuta mzazi anaenda kituoni, anatoa pesa, mtoto wake anarudi. Akirudi baada ya siku mbili tatu, akishakaa tu wiki ile hali akishaisahau kana kwamba alipelekwa kituoni, anarudia tena tabia ile. Yaani tujitahidi hata serikali yetu na yenyewe iwe na msimamo kwenye hawa watoto wetu wahalifu, iwe na ushirikiano kati ya wazazi na nani na serikali. Kama mtoto wako amekamatwa, sasa unajua mtoto wako amekamatwa na unampenda mtoto wako, unaweza ukamtoa siku mbili siku tatu, karudia tena, kapelekwa tena, unaenda unatoa pesa. Yani ndio hivyo, tuwe na ushirikiano kati ya hawa mapolisi na wazazi.
Nadhani umesikia vilivyo mahojiano yangu mimi na hawa wazazi wangu hapa mbele yetu, na wanacholalamikia sana ni kwamba wanahitaji ushirikiano baina ya wazazi na serikali ili tuweze kunusuru taifa la kesho. Wewe una mawazo gani? Una idea gani? Unaweza kwa comment chini na ukashare hii linki, pia ukasubscribe ili tuweze kufikia vijana wengi zaidi, kutoa mafunzo na elimu ili wengine waweze kubadilika. Cha kuobserve hapo, cha kushika kichwani mwako, serikali hailaumiwi, wazazi hawalaumiwi kwa sababu wote wana play part zao. Cha kulaumiwa sana ni kuto ku play part yako, lakini wazazi wana play part yake, serikali ina play part yake. Lakini kwa baadhi ya wazazi wanashauriwa kwamba ukijua mwanao ni mhalifu, mwache serikali ifuate mkondo wake. Mambo ya rushwa hayahitajiki. Mzazi kumjua mwanao ana tabia nzuri, jitahidi kumbadilisha mtoto wako mwenyewe kabla jamii haijaamua kumbadilisha. Hivyo ushirikiano baina ya wazazi na serikali ni wa muhimu sana. Wananiita Priest, ukipenda niite Biswa Melazo, Stefano Emmanuel Peter. Back the camera ni Mchala OG. Sikuwa peke yangu, nilikopo na mama
Mama Rabia MP, yani Mapande.
Actually Mama Rabia MP Mapande na
Mama Imrani.
Mama Imrani anaga maneno mengi bwana, Mama Imrani tu. Tunahitaji support yako. Like, comment, share, subscribe uwe wa kwanza kupata video zetu. Thank you, mtaa kwa mtaa. Star Show. Nite Priest Bisiwa Milazo, Stefano Emmanuel Pira ndo jina langu. Nilikuahidi katika ile mada kwamba katika ukuaji wa kasi wa Panya Road, wewe unahisi nani alaumiwe kati ya wazazi ama serikali? Nimezunguka zunguka kitani, nimemkuta na mmoja ambaye ni muhanga wa Panya Road. Walimvamia, kilichomtokea atakuelezea, au sio? Atakuelezea atamusha anaitwa nani? Kwa inakuwaje mwanangu?
Kama Fresh.
Kama kawa. Wanakuita nani baba?
Anaitwa Izoli.
Wanaitwa Zoli. Mwanangu, Panya Road alikutokea nasikia.
Aya, kweli alinitokea ilikuwa mida kama saa moja hivi.
Saa 1 asubuhi usiku?
Siku yani kwa usiku.
Mida saa 1 usiku ndo alipomvamia. Bado hata sio usiku sana, mida ya kazi, bado mida ya biashara inaendelea. Saa 1 usiku alimvamia. Walichukua nini na nini au walifanya tukio gani kwako?
Mimi kama mimi kiukweli, kwa sababu walinipiga, kuna vifaa wamechukua na vingine vikawa vimebaki.
Nasikia hapo saa 1 kamili ya usiku amevamia, wamempiga na kuna baadhi ya vifaa ambavyo walichukua. Uliripoti sehemu yoyote?
Hamna. Sikuna sehemu yoyote.
Kwamba ni tukio lilozoeleka katika mitaa yetu. Panya Road anaingia muda wote, anafanya anachoweza yeye, anaondoka. Na bado sheria nyingi hatuzijui. Umeona? Sasa mwanangu, katika ukuaji wa kasi wa Panya Road, unahisi ni nani alaumiwe kati ya mzazi au serikali?
Mimi kwa hapo siwezi kusema mzazi wala serikali. Kwa sababu wazazi kama wazazi kazi yao ni kulea, wanalea watoto na watoto ni wanakuwa wanaharibika kulingana na mambo wanafanya wenyewe mtaani. Kwa hapo siwezi kusema mzazi wala nini.
Sasa wewe unaona ni kipi kifanyike basi tunusuru taifa kwa hali hii inayoendelea? Nini kifanyike?
Kwa haraka haraka hapa kutoa wazo haraka haraka itakuwa kidogo ngumu, ila labda nikitulia naweza nikatoa, lakini kwa wakati huu chap chap bado sijafikiria hilo swala.
Umesikia mwanangu, walimvamia, walichukua baadhi ya vifaa, walimpiga. Na nani alaumiwe katika hao? Hakuna mtu akubebeshwa jukumu hili, maana kama wazazi wana play part yao kulea watoto, lakini wakifika mitaani ndo wanakuja kuharibikiwa, au sio? Serikali nayo inatakiwa iangalie kwa jicho la tatu sana, wafanye nini ili waweze kunusuru taifa, maana baada ya miaka kadhaa sijajua hali itakuwa vipi kwa nchi ya Tanzania. Kama wanaweza wakavamia saa 1 usiku na kufanya matukio kama hayo, ni jambo la kushtua kidogo, au sio? Big time mwanangu.
Okay, poa.
Haina noma. Poa, ni mimi Priest Bisiwa Milazo, ulikopo na mimi tangu mwanzo hadi mwisho wa hii show, au sio? Tuliangalia pande nyingi sana. Tuliangalia pande ya Talent Time. Tulikopo na producer mkubwa sana ambaye ni Disaster, na ulimsikia mambo mengi amefungua na aliona baadhi ya wasanii ambaye alikopo ni Super. Na pia kwenye segment ya mapishi, pia kona mapishi uliona tulipikiwa tambi mayai, au sio? Pia kwenye sijui itakuwaje ndio tulikuwa tunazungumzia swala hili la Panya Road. Katika ukuaji wa kasi wa Panya Road, unahisi ni nani alaumiwe? Ni wazazi ama serikali? Wengi wametoa mawazo yao, na unaweza kudondosha comment yako kwa chini, uka comment, uka share, uka like ili wengine wapate kupata taarifa hizi, au sio? Pia Talent Time tuliangalia Disaster, au sio? Kwenye kipindi cha segment ya Titi for 30 tulizungumzia swali moja ambalo ni Tanzania ilipata uhuru mwaka gani? Tukaongeza la pili, kutoka kwa wakoloni gani? Tukaongeza la tatu, je, Tanzania au Tanganyika na Zanzibar ziliungana mwaka gani? Watu wametoa majibu, nadhani umeenjoy. So nakushauri subscribe, like, comment, share wa kwanza kupata video. Ni Star Show, ni mimi Priest. Back the camera ni mwanangu Chala OG. Special thanks ziende sana kwa wazazi wangu Mr. na Mrs. Munishi, Oliver Queen, Izoli, Hashimu. Wapo wengi na mjomba wangu popote ulipo, Didas Munishi. Thanks.